Chuo Kikuu cha Ardhi kimesaini mkataba na kampuni ya China Jiangxi International Economic and Technical Cooperation kwa ajili ya ujenzi wa majengo mapya manne yenye thamani ya shilingi bilioni 32.9. Akizungumza katika hafla hiyo, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Evaristo Liwa amesema mkataba huo ni utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET, ambao kwa ujumla chuo kimepewa shilingi bilioni 67.7. Ujenzi wa majengo hayo manne kwa kampasi kuu ya Dar es Salaam utakamilika ndani ya miezi 18 na utaanza mwezi Agosti 2023. Ujenzi huo utakapokamilika utakuwa na madarasa yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 4604, maabara mtambuka yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 670, studio zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 780 na karakana za ufundi majengo zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 492.
Tunajenga sasa studio ambazo tulizokuwa nazo zilikuwa za miaka mingi toka tulivyoanza. Tunajenga sasa workshops tulizokuwa nazo nyingi zilikuwa ni makeshift na kwa ajili ya program zile kama civil engineering, architects, quantity surveyors. Sasa workshops zitakuwepo. Tutakuwa sasa na maabara kwa ajili ya zile programs ambazo zinahitaji utafiti wa ndani. Tunachotaka ni kwamba tuwe na designated laboratory. Mnajua maana yake? Designated laboratory ni kwamba tukifanya tafiti na tukatoa statement ndio ya mwisho, ndio laboratory yetu tunayokwenda kuijenga huko. Tunataka tuwe na uwezo huo. Sasa tunachotaka kingine ni kuongeza mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi, na hii ndio azma ya serikali, kuongeza skills za wanafunzi wanao graduate. Tunaendelea kuboresha, tunajua wapi tulifanya mazuri na tukafika hapo tulipofika. Kwa hiyo yale hatutaki kuyaacha, kwa sababu ndiyo yanayotutambulisha sisi katika chuo, katika Tanzania hii. Kwa hiyo tija kubwa itakayokuwa ni hiyo. Tutakuwa na miundombinu mingi ya kutosha, tutajengea uwezo walimu, lakini vile vile vifaa vya kufundishia.
Mmempa muda gani mkandarasi kumaliza?
Miezi 18. Na nimemwambia hapa kwamba we bwana, mimi nitakuwa karibu na hilo. Tunataka miezi 18 atukabidhi jengo. Hakuna mvua, hakuna sijui tetemeko la ardhi. Sisi tunataka tuone majengo yamekamilika kwa kipindi hicho.
Tutakuwa na karakana ama workshops ambayo nayo kwa ujumla wake yatakuwa na capacity ya wanafunzi 492, kwa sababu tuna kozi ambazo tunazitoa hapa za engineering, environmental engineering, civil engineering na program namna hiyo. Mchakato huu nao unaendelea. Tunataraji mwezi ujao tunaweza kuwa tumekamilisha kumpata mshauri mwelekezi na baada ya muda tumpate mkandarasi ili kusudi ujenzi wa Mwanza nao uende baada ya kuanza hata huu wa hapa. Lengo letu tunataka kwamba tunapokamilisha ujenzi huu tuwe na majengo haya ya awali kwa upande wa Mwanza ili kusudi na campus yetu ya Mwanza ianze baada ya mradi kukamilika. Kwa hiyo tutakuwa na ongezeko pia la wanafunzi 1520 kwa campus ya Sengerema, na master plan yetu ya Sengerema inasema kwamba ikishakuwa fully implemented tutakuwa na idadi ya wanafunzi wapatao 10,000. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba mipango yetu ya muda mrefu itatupeleka mbele zaidi, hasa kwa upande wa udahili wa wanafunzi. Kwa hiyo hii ni brief ya miradi yote kwa ujumla ambayo tunaitekeleza kwa kampasi hii ya Dar es Salaam na kwa kampasi ya Mwanza.
In Tanzania, our first project is 20 years ago, is in Zanzibar. And in mainland, in here, in Dar, our first project is this Mlimani City shopping mall. Yeah, that start in 2015 and was completed in early 2018.
Kwa niaba ya muandaaji Frank Buliro, mimi ni Ismail Kawambwa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ya Daily News na Habari Leo, lakini pia chaneli yetu ya YouTube ya Daily News Digital.